إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. ألا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ndugu zangu wa Kiislamu wa maeneo haya ya Chundwa, natumai hii ni mara ya pili ya mimi na nyinyi kukutana katika msikiti huu, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal. Hizi ni nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka zitukuzwe na ziheshimiwe na litajwe jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ndani ya majumba haya asubuhi na jioni. Ni katika majumba matukufu sana ambayo lau kwamba watu watakusanyika kama tulivyokusanyika sisi hivi sasa, wakawa wanasomeana kitabu cha Allah na kufanya dhikri ya kumtaja Allah na kufafanuliana mambo mbalimbali yanayohusiana na maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nazalat alaihimul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa dhakarahumullahu fi man indah. Malaika huteremka na kuweka utulivu katika pahala hapa, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala huwabubika, rehma za Allah hutuenea. Wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja wale waliokusanyika katika nyumba zake kukaa kumtaja yeye, kusomeshana kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasunahu fima bainahum, Allah huwataja fi man indah, kwa wale malaika walioko huko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, yani almalaikatul muqarrabun. Kwa hiyo ni katika fadhila kubwa ambayo tunaweza tukaipata katika muda huu mchache wa kukusanyika hapa, takriban muda wa saa moja au masaa mawili, kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyowezesha. Lakini tukiziweka nia zetu sawa sawa, tukazisahihisha nia zetu kwamba tumekutana hapa kwa ajili ya kukumbushana, kuelekezana, kufahamishana mambo yanayohusiana na dini, ili tunufaike sisi tuliohudhuria hapa, kisha tukawanufaisha na wenzetu wengine waliokuwa hawako hapa, ili tuondoe ujinga sisi katika vifua vyetu, halafu tukaondoe ujinga kwa wenzetu ambao wametuzunguka. Uwe ujinga ni ujinga wa ujumla ambao ako nao mwanadamu, au ujinga katika jambo fulani, jambo ambalo pengine ulikuwa hulijui, ukalisikia hapa leo ukalijua, ikawa ni sababu ya wewe kumfundisha mwingine vile vile akalijua. Au inawezekana yote ambayo tutayazungumza tayari watu wanayajua, lakini tupo katika mlango fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho huwa unawafaa waumini. Na mwanadamu ana desturi ya kughafilika, ana desturi ya kusahau. Ndiyo maana ikawekwa kila wakati tuwe tunakutana, tunakumbushana, tunaelekezana, tunaelimishana, ili mwanadamu arudi katika mstari wa sawa sawa. Kama ambavyo mwili wa mwanadamu hauwezi kustahimili muda mrefu kuvumilia bila kupata chakula, hivyo hivyo moyo wa mwanadamu Hauwezi kustahamili muda mrefu bila ya kupata mauidha, bila ya kupata ukumbusho, bila ya kukumbushwa mambo ya akhira, bila ya kukumbushwa lile la sawa ambalo yeye anatakiwa kuliandama katika maisha yake haya katika mgongo huu wa ardhi. Hakika isiyokuwa na shaka, maisha haya aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala tuishi katika mgongo wa ardhi huu ni maisha mafupi sana ukilinganisha na maisha ambayo tutaishi baada ya hapa, yani maisha ya barzakh. Tutakapokaa katika makaburi yetu sisi tutakaa miaka mingi sana. Vuta picha wewe, wale waliofariki katika ndugu zetu mbalimbali wakiwa Waislamu au hata wakiwa si Waislamu, waliofariki mwaka 1900, mwaka 1900, ikiwa sasa tuko katika mwaka 2024. Pengine huyo aliyekufa katika mwaka 1900, maanake hivi sasa ni miaka 124 toka afe yeye kipindi hicho. Pengine aliishi duniani kwa miaka 40 au miaka 50 au miaka 60 au miaka 70. Aliishi miaka 70. Mpaka sasa tunavyozungumza yupo katika kabri kwa muda wa miaka 124. Na hapo sio mwisho, ataendelea kukaa ila yaumi yub'athun, mpaka siku atakapofufuliwa viumbe. Muda mdogo ameishi duniani katika miaka 40, katika miaka 50, 60, 70 insha Allah. Lakini baada ya kuondoka duniani kuna muda mrefu utapita tukiwa tunaishi katika maisha ya barzakh. Na baada ya maisha ya barzakh yanakuja maisha ya uhakika. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu law kanu ya'lamun. Hakika maisha ya akhira ndiyo maisha yenye uhai wa kweli wa kisawasawa, lau kama viumbe wangelikuwa wanatambua. Hivyo tuna uwajibu mkubwa wa kukutana, kukumbushana, kuelekezana kwenye hiki kipindi kidogo ambacho mimi na wewe sasa hivi tumeonjeshwa utamu wake. Kwenye kipindi kidogo ambacho mimi na wewe sasa hivi tuna kiramba hivi, tunaonja ile ladha yake. Lakini wallahi kama tulianza kuramba huko mwisho wake unakuja, tutamaliza tunachokiramba kitakwisha. Na kikimaliza kikisha, kuna pande kubwa zito linatukabili mbele yetu. Tuna haja ya kukutana kama hivi mara kwa mara, kukumbushana Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi vipi katika mgongo wa ardhi hii. Mwenyewe anasema innama tuaduna laat, hakika si vinginevyo yale yote mnayoahidiwa yanakuja bila shaka. Wama antum bimu'jizin, wala nyinyi hamkuwa ni wenye uwezo mkubwa wa kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala asikupateni mkamtoroka. Ya ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu, lakini mujue la tanfudhuna illa bisultan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Enyi makundi ya majini na wanadamu, ikiwa mtakuwa na uwezo wa kupenya na kutoroka katika anga mashariki na magharibi, fi aqtari samawati wal ard, kwenye pande za anga na ardhi, ili Allah asikupateni, ili musirudi kwa Allah akakuhesabuni kwa matendo yenu mliyoyatenda. Kama mnaweza kufanya hivyo, fanfudhu, basi fanyeni, kimbieni, lakini mukae mkijua la tanfudhuna illa bisultan. Huwezi kutoroka ukikimbia mpaka uwe na power za kiungu za kumtoroka huyo Mungu muumba subhanahu wa ta'ala, na nyinyi hamuna hizo. Kwa hivyo ni wajib ya ibadallah, tukutane, tukumbushane. Kama si kufundishana, basi ala alaqal kukumbushana yale ambayo tunayajua. Wakati moyo wa mwanadamu umekusha kulala, unahitaji kuamshwa ili arudi katika mstari wa sawa sawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Ametuumba Allah subhanahu, na baada ya kutuumba akatupa riziki, akaturuzuku kwa riziki mbalimbali zitusaidie katika mgongo wa ardhi hii. Vyakula vitupe nguvu katika viwiliwili vyetu tuweze kufanya harakati mbalimbali za kimaisha. Mavazi yatustiri nyuchi zetu, na ajulikane nani mtu mzima na nani mtoto mdogo, nani ana heshima nani hana heshima, kwa mujibu wa haya mavazi. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu tumekuteremshieni mavazi. Hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yuwari sawatikum, kwanza kabisa iweze kuhifadhi nyuchi zenu, muwe na heshima, nyinyi ni wanadamu. Warishan, lakini pia iwe ni pambo kwa baadhi ya wakati unavolivaa lile vazi uwe unapendeza mbele za watu. Walibasu taqwa dhalika khair, lakini Allah anasema na vazi la uchamungu ndilo vazi lilokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala akaturuzuku neema ya majumba haya ambayo tunakaa ndani yake. Faqala subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludi al-an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa ajili yetu kabla hatukuja hapa. Wallahi sio bure, wallahi sio bure. Kuna malengo na kuna makusudio ya kumfanya muumba subhanahu wa ta'ala atuandalie yote haya. Allahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah subhana amejalia, amekujalia ni nyinyi kwa kupitia majumba yenu munapata utulivu. Mtu anakwenda anahangaika huko anakohangaika we, lakini akili yake inajua mimi jua likizama ninakwenda pahala fulani kutuliza nafsi yangu, silali nje. Iwe nyumba ya kukodi inshallah, sio yake, mali yake, ameazimwa inshallah, lakini anapo pahala ambapo yeye anapata usingizi mzuri akiwa yeye na ahli yake. Ingelikuwaje ingelikuwa sisi sote tunalalalala tu ovyo ovyo, hakuna majumba, tungestarehe wapi na wake zetu? Heshima zingelikuwa wapi? Watoto wangeliweza vipi kuwaheshimu wazazi wao ikiwa wanaona aibu zao? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema hizo na akaweka adabu zinazotakiwa kutekelezwa katika neema hizo. Muda huu na muda huu watoto hawaruhusiwi kuingia ndani ya majumba. Muda huu na muda huu haruhusiwi mtu kwenda kubisha hodi kwenye nyumba ya mwenziwe, kwa sababu ni muda wa mapumziko, mtu amepumzika. Wahakadha wahakadha wahakadha. Almuhim ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana, ametuumba min al-adam. Asli ilikuwa hatupo, hakuna kiumbe kinachojulikana kinachoitwa mtu insan, hakuna. Allah akakivumbua, akakileta, akajalia kiwe kinazaliana. Warazaqana, na akatupa riziki mbalimbali subhanahu wa ta'ala, kuanzia kwenye vyakula, mavazi, makaazi, vipando. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Anawaambia tumekuumbieni alkhail, farasi, walbighal, nyumbu, walhamir, punda. Lengo litarkabuha, ili mupate kuwapanda wakufikisheni katika safari zenu, wakusaidieni katika kazi zenu. Na alhamdulillah itazungumza hapa huku punda watumika. Kwa hiyo kinaeleweka hiki kinachosemwa hapa sasa hivi. Wazina, lakini pia ni mapambo. Mtu akiwa anamiliki farasi, anamiliki nyumbu, ni mapambo, akiona mwenyewe anafurahia macho yake. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kuumba vile ambavyo hamvijui nyinyi. Anawaambia masahaba wakati huo, yani kwamba hii ni bishara kama wanavyosema ahlul ilm kwamba Allah subhana atakuja kuleta vipando ambavyo wakati huo hawakuwa wakivijua. Wakifufuliwa sasa hivi, wakiona mtu kakaa kwenye pikipiki anavuta tu hivi mkono, chombo hicho kinakwenda, anaweza akazimia hapo hapo au akafa tena. Maisha gani anaona haya? Mtu kakaa kitako tu hivi anakanyaga kwa mguu tu, akikanyaga mguu chombo hicho kinakwenda tena spidi kubwa kisasa. Anaweza akaona maajabu, anaona nyangarika ndege linainuka juu ya anga linapaa hilo, mtu anakwenda kutua katika nchi nyingine. Ni mambo ya maajabu hawakuwahi kuyaona wenzetu waliopita huko. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah ataendelea kuumba vile ambavyo hamvijui. Zote hizi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanyia sisi. Na mwisho wa yote akasemaje? Wa atakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah akakupeni kila mnachomuomba.
Iwe ni haraka haraka au kwa kuchelewa, lakini yuko tayari kukupeni. Atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Na kama mtaketi kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapeni nyinyi, wallahi la tuhsuha, hamwezi kuzimaliza, hamwezi kuzimaliza. Lakini innal insana ladhalumun, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake kwa namna ya anavyozikabili zile neema za Mola wake. Kafar, tena mwenye kuzikana neema za Mola wake. Haketi kutenga muda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyompa. Tuna neema ngapi tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tunazitumia bila ya kulipia, lakini hatujawahi kukaa kitako kusema tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi, bali kinyume chake tunazitumia neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutumia neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati an-Nahl, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Bado anatupa nafasi kwa mapenzi makubwa aliyonayo. Katika suratu Ibrahim anasema maneno haya haya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Mkizihesabu neema za Allah hamuwezi kuzimaliza, lakini wanadamu ni dhalimun li nafsi, ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, anainyima kheri, haisogezi katika kushukuru neema za Mola wake, bali kinyume chake kafar, anazitumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado mwenye kiumbe chake, mwenye huruma zake kwa kiumbe chake, anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Vile vile kama mtaketi kuzihesabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika Allah anakabili ile dhulma anayoifanya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake na ile kufra anayoifanya katika kuzikufuru neema za Mola wake. Yuqabilu dhalika bilmaghfirati warahma, inna Allaha laghafuru arrahim. Yeye analeta mkabala, yuko tayari kusamehe na kuleta rehma nyingi kumrehemu mja wake endapo atajigundua kwamba mimi ni mchache wa shukurani ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, akaketi kumwomba Allah msamaha, Allah humsamehe. Walidhalik qala alulama, na ndiyo maana kwenye hilo wakasema maulama, miongoni mwa sababu za Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka chooni kukidhi haja yake, neno la kwanza analolisema usemaje? Ghufranak, ghufranak, twakuomba msamaha ewe Allah, twakuomba msamaha ewe Mola wetu. Kwa nini iwe ameingia pahala kwenye kukidhi haja kisha akitoka aombe msamaha? Kuna mafungamano gani baina ya kuingia pahala pa kukidhi haja, akimaliza atoke baada ya kusema alhamdulillah, ule uchafu uliokuwa ukinikera umetoka? Rasulullah anasema ghufranak. Wa hadhihi faidatun fiqhiyatun. Qala alulama alhadithu sahih alladhi thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qaul ghufranak inda alkhuruj min alkhala. Katika faida za kifiqhi, hadithi iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu anapotoka pahala pa kukidhi haja, iwe ni chooni ndani ya jengo, yani kuna choo, au iwe ni kichakani pahala amekwenda kukidhi haja, ashamaliza kukidhi haja yake, basi anasema ghufranak. Hili ndilo thibiti kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale mengine alhamdulillah alladhi adhhaba anni aladha wa afani, hadha ghairu thabitin an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. طيب، السؤال الأهم هنا، ما علاقة سؤال الله المغفرة، ما علاقة سؤال الله المغفرة بعد الخروج من الخلاء؟ Kuna mafungamano gani ya kumwomba Allah msamaha baada ya kutoka chooni? Hapa ndio hikma za wanaovyoni zikaja nyingi sana. Wako waliosema ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda ule ambao ameingia chooni alikuwa hawezi kumtaja Allah wakati yuko chooni anakidhi haja, hawezi kumtaja Allah. Kwa hiyo yale madakika yaliyokuwa yakipita yeye hamtaji Allah, na amelazimika asimtaje Allah. Maanake si kwamba eti yuko yuko tu bure bure, amelazimika kwa sababu kwenye mazingira yale si adabu kumtaja Allah. Ndio akitoka chooni humuomba Allah msamaha, ya Rabbi, na kuomba msamaha kwa kupitisha kipindi chote hichi mimi siko katika dhikri ya kukutaja wewe. Hiyo ni katika hikma zilizotajwa. Lakini hikma ambayo ni ansab huna, kama anavyosema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, asema ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa sababu ya wingi wa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezimimina juu ya kiumbe chake, kisha kiumbe hafikii katika ule upeo wa kuzishukuru neema zile. Ilianzia vipi mpaka akafika kwenda chooni huyu mwanadamu? Kwanza, yassara Allahu lahu asbab arrizq, Allah alimfanyia wepesi wa sababu za kupata riziki. Kwanza aliitafuta riziki na Allah akamjalia kuipata. Baada ya Allah kumwepesishia wepesi wa kuipata riziki, akamjalia ladha kwenye ulimi wake. Pale alipoila riziki ile alikuwa anaona ladha, na kama kilikuwa ni kitu kilichoharibika angeweza kukitupilia mbali, akasema siwezi kukila, kimechacha. Neema ya pili hiyo. Kwanza ni kule kuipata ile riziki, alhamdulillah nimeipata. Kisha kuwafikishwa kuitia mdomoni, maana kwa kuwafikishwa nako pia ni jambo jingine la pili. Allah akamfanyia wepesi na akapata ladha ya kukila kile chakula. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala abqa almasalih, yani masalih at-ta'am fi jasadihi wa akhraja al-fadalat. Allah subhanahu wa ta'ala akabakisha yale mambo mazuri au zile faida za chakula ulichokula wewe, akajalia zibakie katika mwili wako. Na ukienda hospitalini utaambiwa wewe huna damu, kula mboga mboga sana. Macho yako yashaanza kupoteza nuru, katafute karoti sana, ule na mboga mboga sana. Kitu kadhaa kadhaa, daktari anakwambia kula hichi na hichi na hichi. Mkojo mchafu, katafute madafu unywe, hakadha. Kwa sababu kuna faida inabakia katika mwili kwenye chakula unachokula wewe. Nani mwenye kuyafanya hayo? Vitamins ikae pahala pake, calcium ikae pahala pake, kitu kadhaa kadhaa kikae pahala pake. Nani anayefanya hayo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yale makapi machafu yaliyobakia ndiyo Allah akajalia ikifika time ya kukere kwa lazima. Hapa tulipo hapa, mzungumzaji anaweza akasema afwan kidogo nastopisha darsa, vipi? Anakimbilia huko, anakwenda kumaliza haja kwanza. Mkojo umembana au choo kikubwa kimefanyaje? Kimembana. Lakini mwanzo alifanyiwa wepesi wa kuipata riziki, neema ya maji. Kisha Allah akamfanyia wepesi akayanywa. Baadaye maji haya yana faida kubwa katika mwili wake, faida zikabakia zikajigawa katika mwili. Ule uchafu sasa ukatengenezeka mkojo. Ukifika wakati automatically unamkera, unataka kutoka. Hakuna kwenda kulipia pahala. E bwana, foleni kubwa, anataka kulipia mtu, nipisheni mie, tumbo limenibana sana, nipisheni mie mwanzo. Anaambiwa tulia, umekuta watu katika foleni, kaa nyuma. Sio sote tunataka kwenda chooni vile vile, lakini hatuwezi kwenda chooni mpaka tulipie kwanza. Na huko chooni Allah akajalia wepesi, ukifika tu, na akili ya kibinadamu kile ikikurubia inajua choo kile pale ndo mkojo huzidi, au choo kikubwa ndo huzidi kubana. Yaweza huko unakotoka uko imembana, lakini sio kivile. Kila ukisogea ukiona choo kile pale, choo kile pale ndo huzidi. Kila mmoja anaijua hiyo hali, ndo huzidi. Akili ile inasoma. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifika pale unafungua, unashusha, unasema oh, umeshusha yani, mpaka watu waseme kuna nini huko chooni? Na ikitokezea kidogo haja mtu ikimfanyia shida, anakwenda kutafuta daktari amwambie mimi haja yangu inanifanyia shida sasa hivi haitoki kwa utaratibu mzuri, ima inatoka ngumu ngumu au siipati hasa.
Haya, kama ulikuwa huipati, si ni jambo la kushukuru ile uchafu, wewe uendi chooni, uendi kufanya uchafu. Lakini uongo, kila mmoja atakwenda kutafuta dawa za kutoa ule uchafu ili aishi vizuri, aende vizuri. Huu ni mtiririko wa neema alizotujalia Allah subhanahu wa ta'ala katika sekta hii moja tu, mpaka tukaenda kule tukichutama tu vitu vinatoka vizuri. Na kama mtu alikuwa ana plani zake nyingi nyingi, anataka muda wa kukaa kitako kuwaza vizuri. Mmoja niliwahi kumsikia anasema, mimi nikitaka kuwaza vizuri mambo yangu ni yapange yapangike hasa, nende nikakae chooni nchutame hivi, huku anashusha huku anapandisha, huku anashusha huku anapandisha. Sema nikitoka chooni mimi ule mpango wangu nishaupanga mzuri sana kuliko nikikaa pahala pengine popote. Haya, chooni pahala penye uchafu, penye maharufu, penye hivi, penye vile. Lakini mwenyewe anaona hii ndo pahala ambako yeye apanga mipango mizuri. Aweza kuwa anaongea kule chooni apanga, wasikia mpaka nyinyi mweza kushtuka mkasema amefikwa na nini mzee huko chooni? Kwema huko? Asema kwema kwema. Naona tusikia unafunga mikataba huko ya biashara. Anakubaliana, tumekubaliana vizuri, tumekubaliana. Umekubaliana na nani chooni wewe? Lakini kumbe mwenyewe anapanga mipango yake, ashakubaliana vizuri. Ikiwa hivi tusije tukakerana. Tukakerana nani? Wa hakadha. Sasa ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka tu anasema ghufranak ya Rabbi, tukuomba msamaha sana, bado hatujakushukuru vile unavyostahili kushukuriwa kwa hili jambo moja tu ulilotufanyia la kutufanyia wepesi wa riziki, tukaweza kuila bila kutupatia tabu. Haya maji haya Allah akiamrisha yakosee njia tu, yasipite kwenye njia ya mrija wa maji, yapite kwenye mrija wa pumzi, tayari mtu tayari anatushughulisha hapa sasa hivi. Sasa hivi anakunywa maji, yakitoka kwenye njia ambayo imewekewa yapite, yakapita kwenye njia ya pumzi. Sasa hivi msikiti mzima hapa tuna mahanika, tumbebeni, tumbebeni, tumpeleke wapi? Hospitalini. Yamempalia maji, hivyo hivyo amempalia chakula. Halafu baadaye mwanadamu hazirejea shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka kule anakotoka anasema ghufranak. Tunarudi katika mada sasa. Allah ametuumba na akatupa mambo hizo, neema, riziki mbalimbali. Wallahi sio bure, wallahi sio bure. Allah subhanahu wa ta'ala lam yatrukna hamala, hakutuacha ovyo ovyo. Bal arsala ilaina rasula, Allah subhanahu wa ta'ala ametutumia mtume na akampa kitabu ili sote sisi tuishi katika manhaj, tuishi katika mfumo ule aliyotuletea mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia. Faman ata'ahu dakhala aljanna waman asahu dakhala an-nar, yoyote atakayemtii mtume kwa yale aliyokuja nayo, huyo amekuwa na tiketi ya kwenda peponi. Na atakayemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aliyokuja nayo akamkhalifu, imma kinaga ubaga akasema mimi simuamini, au akasema mimi namuamini, lakini kwenye kumwamini kwake hamuandami kwenye lolote, si kwenye maisha yake na mke wake anavyoishi na mkewe huko nyumbani, si kwenye ibada zake msikitini, si kwenye biashara zake, si kwenye lolote, hamuandami mtume. Wala ikitokezea akiambiwa la mtume hapa ni hili, wewe unafanya sivyo, kwa hivyo fanya hivi ili iwe ndivyo, hajali wala habali. Huyu anajiandalia mazingira mazito sana. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na watahadhari wale ambao wanakhalifu amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, kuja kuwafika wao balaa, mitihani katika dunia, au yusibahum adhabun alim, au kuja kuwafika wao adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa ndipo tunapoanza mazungumzo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala hakututaka tukae bure bure. Wallahi billahi tallahi, tunavyoishi wingi katika sisi sivyo kabisa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tulale tu tuamke, alafu tuingie katika mapirika yetu. Hatuna juhudi katika ibada, hatuna juhudi katika kusoma dini, hatuna juhudi katika kulazimisha sisi na familia zetu tuishi kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaka. Hatuna kabisa juhudi hiyo. Na haya ninayozungumza nayaanza kwenye nafsi yangu, kisha kila anayenisikia anajua Hiki kinachozungumzwa hapa kwamba kinamhusu kwa asilimia kubwa au kwa asilimia chache. Hatumwandami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mmekuwa mna kiigizo kizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo, tumwige yeye. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala salama usalimini. Wa huna yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasul, na yoyote yule atakayempiga pande Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushaqiq, yeye akawa upande huu na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko huku, namna anavyofanya sivyo kabisa muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulivyoelekeza. Namna anavyovaa Muislamu mavazi yake sivyo kabisa alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna Muislamu anavyokula chakula chake sivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna Muislamu anavyoabudu ibada zake sivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namna Muislamu anavyofanya biashara zake sivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayempiga upande Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kwisha kumbainikia yeye uongofu, amekwisha kuelekezwa dini ya Allah inasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia hichi. Ukishikamana na hivi hivi alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwezi kupotea abadan. Mafanikio yako yote yako hapa. Faqad qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lam tadillu ba'di, kitab Allahi wa sunnati. Mtume anasema mimi naondoka, lakini nakuachieni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtopotea tena baada yangu. Nakuachieni Qur'an, muisome, muijue, muizingatie, muifanyie kazi, wa sunnati, na nakuachieni mwenendo wangu, nakuachieni mwenendo wangu, niandameni mimi, wallahi lan tadillu ba'di, hamtopotea baada yangu mimi. Mafhumu almukhalafa, man lam yatamassak bikitabillahi wa lam yatamassak bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa fi dhalalin ba'id au fi dhalalin mubin. Ambaye hakushikamana na Qur'an, hakuifanyia kazi Qur'an vile itakavyo, wala hakuziandama kisawasawa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila jambo lake, huyo mtu yuko katika upotevu wa wazi. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia nyingine isiyokuwa ya waumini, njia nyingine isiyokuwa ya waumini. Waumini wanaozungumzwa hapa ni akina nani? Bila shaka waumini wa mwanzo ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dukhulan awwaliya, wao ndo wanaingia mwanzo kabisa kwamba wao ndio waumini wanaozungumzwa hapa. Kwa hivyo sisi tuliokuja baadaye tukajifanya wajuaji au tukafanya uzembe wa kusoma dini, wa kusikiliza elimu, hatimaye ikawa mambo yetu yanakwenda ovyo, ni tofauti na walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inasema wayattabi' ghaira sabili almu'minin. Ewe Muislamu, ibada zako ziko hivyo kwenye mutabaatu sabili almu'minin. Ewe Muislamu, unavyoishi na mkeo nyumbani kwako ndio vile walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wanaishi na wake zao. Ewe Muislamu, unavyowalea watoto wako wewe ndivyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa wakiwalea watoto wao. Ewe Muislamu, unavyoyavaa mavazi yako kike kiume, ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakivaa mavazi yao. Ewe Muislamu, unavyoishi na jirani yako ndivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiishi na jirani zao. Ewe Muislamu, unavyotekeleza haki za Muislamu mwenzako ndivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakijitahidi kutekeleza haki za wenzao.
Yote haya ndiyo yamekusanya mfumo sahihi wa maisha yako unayotakiwa kuishi wewe. Aya hii peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mfumo mzima wa maisha, tunatakiwa tuishi vipi sisi. Man yushaqiqi rasul, mtu akimpiga upande mtume, mtume yuko huku, wewe uko huku, hilo ulifanyalo hilo nyumbani kwako, hilo ulifanyalo hilo kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, hilo ulifanyalo hilo msikitini, kwenye ibada zako, lazima liwe limemwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa wewe uko huku na mtume yuko huku, tena isitoshe, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kusha kumbainikia uongofu, ishasemwa, ishaelimishwa, ishafafanuliwa kwamba hivi sivyo, hivi haimo, ndivyo ni hivi. Yeye akasema hapana, imitaandama hivi hivi, kwa sababu tumewakuta watu wakifanya hivi. Kwa hiyo wale tuliowakuta walikuwa ni wajinga, sio? Wale tuliowakuta hawakusoma, sio? Wale tuliowakuta walikuwa hivi, sio? Ala, tumewakuta watu wanafanya hivi. Hawa ni watu, annas, watu. Mimi nakwambia mtume, sikwambii mtu wa kawaida, nakwambia mtume hakufundisha hivi, usiniambie watu. Awalau kana abauhum la yaaqiluna shay'an wala yahtadun. Watu husema hivyo, abauna abauna wajadna alayhi abaana, tumewakuta nayo mambo haya ya baba zetu. Jawabu, awalau kana abauhum, hata kama ingelikuwa hao baba zao la yaaqiluna shay'a, hawajui lolote, hawaelewi chochote, wala yahtadun, wala hawakuongoka. Hata ikiwa hivyo tutawaandama tu. Na kwa nini iwe kwenye masala ya dini na sheria ndiyo iwe watu husema baba zetu tumewakuta hivi? Mbona kwenye mambo ya kidunia hatusemi hivyo? Ijaliwe kuwa baba yake mtu ameishi maisha yote aliyoishi hakuweza kumiliki hata nyumba kujenga. Mbona unajenga wewe? Unafanya bidii ili uoe, ili ujenge, na unafanya biashara. Na baba yako anajulikana alikuwa hafanyi biashara yoyote, akikaa kibarazani tu akizungumza na watu. Kwa nini unajenga wewe? Kwa nini usiseme mimi namfuata babangu? Babangu hakuwa na nyumba, mimi msinilazimishe kujenga. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa nini tuseme babangu mimi alikuwa mjinga hakusoma chochote na mimi sisomeshi watoto wangu? Kwa nini tuseme hivyo? Tunakimbilia kusomesha watoto, na ukiambiwa kuhusu babako sema babangu ni yeye mwenyewe alijichagulia maisha yale, mimi siwezi kuishi maisha yale, mimi nataka maisha mazuri, mimi nataka hivi. Ala, kumbe kwenye la dunia hakuna ulazima kuiga na kufuata wazee kwenye mambo walioharibu. Ama kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndio kuna wazee. Hii ni kuonyesha kiasi gani sisi tumeidharau au tumeiweka kwenye migongo yetu dini na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu tunaambiwa mtu akimpiga upande Mtume sallam na akafuata njia isiyokuwa ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuacha aelekee huko huko alikoelekea mwenyewe. Si mwenyewe kaamua kuona hivyo ndo vizuri, ye aishi hivyo na mkewe hivyo anavyoishi hivyo, hajui lolote katika dini, ananyima haki za mke wake, anamdhulumu, na mke naye anadhulumu haki za mume wake, kwa sababu hawajui wote kwa wote wawili wanapelekana tu, hawajawahi kukaa kitako kujiuliza, mimi nina haki gani za kumfanyia mke wangu na mke wangu ana haki gani za kunifanyia mimi. Wanakwenda tu, yakaharibika mambo katika majumba, mume anabeba dhima hali ya kuwa yeye mwenyewe hajijui, na mke anabeba dhima hali ya kuwa yeye mwenyewe hajijui, kwa sababu watu wameacha ile manhaj aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala waishi katika mgongo wa ardhi hii. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikotaka kuelekea mwenyewe. Lakini kwa sababu mara nyingi itakuwa mtu akiacha kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuandama walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara nyingi lazima apotee, kwa sababu uongofu wote uko hapa kwenye kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hatoteseka, hatopata tabu, hatosema anaona dhiki katika nafsi yangu. Yule ambaye amesimamisha dira ya maisha yake, nataka nijue tu kwenye hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha vipi ili nilifanye, hatohisi dhiki katika nafsi yake. Kila akifanyacho kiko katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuanzia kwenye misikiti, kwenye ibada, na hata majumbani kwenye muamala. Anaulizia taratibu, ostadhi, nataka kufanya hivi mimi nyumbani na mke wangu. Hapa mtume kafundisha vipi? Mtume hapo kafundisha hivi, basi imetosha ustadhi. Huyo anakwenda kufanyia kazi. Wallahi huyu hatoishi katika maisha ya dhiki hata siku moja, maisha ya dhiki ya nafsi. Lakini yule ambaye atakuwa katika hairan, atakuwa katika haira, kwenye kutatizika, kwenye kila alifanyalo, anapata tabu, anapata tabu, hajui kwamba Mtume salama ameelekeza hivyo au hakuelekeza hivyo, daiman atakuwa katika dhiki ya nafsi. Na akipita msikitini akisikia linasemwa lile alifanyalo yeye kuwa halifai, anaona dhiki katika nafsi yake. Anapita anasikia anasema, bwana wewe Muislamu wewe unafanya jambo fulani, ima msikitini katika mambo ya ibada au huko nyumbani kwako huko wewe na mkeo na watoto wako na majirani zako unafanya kitu fulani, hicho kitu hakifai. Automatically anaanza kuona dhiki katika nafsi yake kusikia kile kitu hakifai, na shetani anamchezea katika nafsi yake amuone kuwa ni adui yule anayemuelekeza katika kheri yake, ya kumwambia hilo unalolifanya sio zuri, halitakiwi hilo, zuri lako na salama yako ni hii hapa. Shetani anamtia uadui katika nafsi yake. Hakadha wanuslihi jahannam. Ndio maana Allah akasema mtu huyu mwenye kuacha kumwandama mtumi na masahaba wake tutamtia katika moto wa jahannam, kwa sababu daima mara nyingi itakuwa anaishi katika upotevu tu. Wasaat masira, na jahannam ni mafikio mabaya sana ambayo mtu atakwenda kufikia. Mmoja katika masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema hivi: man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat. Anawaambia watu katika zama hizo, sio leo, sio leo. Huyu ni sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ashakufa na baadhi ya masahaba wakubwa wakubwa washakufa. Awaambia hivi: man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat, yoyote miongoni mwenu anayetaka kuandama uandamaji uliokuwa salama, ulioepukana na mashakil mbalimbali, falyastanna biman qad mat, basi na awaandame hawa waliokwisha kufa, yani masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema falyastanna bi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na awaandame masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahum, kwa hakika wao masahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanu abarra hadhihi al-umma quluba, wao ndo walikuwa watu wenye nyoyo njema, nyoyo safi katika umma huu tunaouona, watu waliokuwa na mioyo iliyokuwa safi imetakasika. Wa a'maquha ilma, na ndio watu ambao walikuwa na mioyo yenye ilmu zilizojaa vizuri, ilmu za kina, a'maq, ilmu zilizokwenda ndani kabisa. Qur'ani inashuka, wanajua sababu ya aya hii kushuka. Mtume anatamka maneno, wanayadhibiti na kuyahifadhi vizuri. Watu waliokuwa na ilmu ya kisawasawa ambayo haikuchanganyika na majafafa jafafa mengine mbalimbali. Wa aqalluha takallufa, lakini mioyo yao ilikuwa ina taklifu ndogo, tofauti na taklifu tulizo nazo sisi. Yani maana yake ni wenye kuridhia na kichache alichowakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, si watu wenye kufanya taklifu katika kulazimisha kupata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria wakipate. Wa aqwamuha hadiyan wa ahsanuha hala, na ndio watu waliokuwa wana mioyo ambayo imeongoka kisawasawa na mioyo iliyokuwa na hali nzuri zenye kuridhisha. Qaumun, hao ndio watu ambao ikhtarahumullahu lisuhbati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, Allah aliwachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake, wa iqamati dini, na katika kuisimamisha dini yake. Katika riwaya Abdullah ibn Mas'ud anasema inna Allaha nadhara ila qulubi bani adama jami'an fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubi al-ibad fakhtarahu lirisalatihi. Allah aliangalia mioyo ya waja wote aliowaumba, Akaukuta moyo wa Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo moyo bora kuliko mioyo yote, akamchagua kuja kufikisha ujumbe wake wa mwisho uliokamilika. Thumma nadhara ila qulubi bani adama jami'an, kisha akaangalia tena katika mioyo ya wanadamu, fawajada quluba ashabi Muhammadin khaira qulubi liibadi fakhtarahum lisuhbatihi, akakuta mioyo ya masahaba wa Mtume ndiyo mioyo bora kuliko mioyo yote, akawachagua maalum wasuhubiane na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wamsaidie Mtume katika kuisimamisha hii dini. Mimi na wewe tulionekana hatustahiki kuweko pale katika nafasi ile, kwa nguvu ya imani zetu na uvumilivu wa mioyo yetu, huenda sisi siku za vita tungelikimbia, tusingeliweza kuvumilia, tungelikimbia. Watawalli yauma zahfi min almubiqat, na kukimbia katika siku ya vita ni katika mambo yenye kuangamiza. Wakachaguliwa watu ambao waliweza kuvumilia ile zahma kisawasawa. Hao ndio wawe masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tusingeweza kuwa na yakini hiyo, mimi na wewe tusingeweza. Ndio maana Allah katuweka huku mwisho, angalau tuhadithiwe tu, halafu tuamue kuwafuata na kuwaiga wale watu, lakini tusingeweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamfanyia unafiki. Wengine wetu wangelikuwa katika zama hizo, pengine wangeliingia katika magrupu hayo, Mtume yule pale, na wangemfanyia unafiki, au Mtume yule pale wangemkanusha, wakampiga. Watu wamempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamempiga vita mpaka wakamuondoa duniani, wamemjeruhi meno mbele. Katika vita vya Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepigwa na watu waliokuwa wakiwalingania kwenye kheri yao, wakampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine miongoni mwetu wangelikuweko katika zama hizo, wangelikuwemo katika watu wangempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukaondoshwa pale, tukaambiwa kaeni huko nyie, basi angalau someni muweze kuwaandama hawa watu walivyokuwa, msiishi mnavyotaka nyinyi, msitengeneze mambo mnayotaka nyinyi, hususan mifumo ya dini ya kutafutia radhi za Allah. Huwezi kuabudu kwa mfumo unaoutaka wewe, lazima uabudu kwa mujibu wa Mtume alivyofundisha na masahaba wa Mtume walivyotabikisha, walivyotekeleza. Hapo ndipo penye usalama. Huwezi kuishi maisha ya ndoa na mke wako unavyotaka wewe, ukasema mimi ndiyo mume, kwa hiyo naipeleka hii ndoa vile nitakavyo mimi na asinipangie mtu mimi nyumba yangu. Huwezi kuishi hivyo. Utaishi kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Ukiharibu dhima utaibeba. Na hivyo hivyo mke ataishi kwa mujibu wa sheria ilivyotaka, Mtume alivyoelekeza, maswahaba wa kike walivyokuwa wakiishi na waume zao, na akiharibu sheria itampatiliza. Tumewekwa huku ili angalau tusome, angalau tuwaige. Qaumun, hawa ni watu ambao ikhtarahumullah, Allah aliwachagua lisuhbati nabiyihi wa iqamati dini, kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake na kwa ajili ya kusimamisha dini yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa daraja hiyo ya suhba, aliwapa daraja ya usahaba. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, siku moja Mtume alipita kwenye makaburi hivi. Akipita kwenye makaburi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lawadidtu law anni laqitu ikhwani, wallahi natamani lau mimi ningelikutana na ndugu zangu. Masahaba akashtuka. Qalu awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, wakamwambia kwani sisi sio ndugu zako ewe Rasulullah? Mbona tuko na wewe, tunaishi na wewe, tunasaidizana na wewe, sisi sio ndugu zako? Qala bal antum ashabi, Mtume akamwambia hapana, nyinyi daraja lenu ni nyingine, nyinyi ni maswahaba wangu, sio ndugu tu. Daraja ya suhba, daraja ya usahaba. Wa ikhwani alladhina lam yatu ba'd, ndugu zangu ni wale ambao hawakuja bado, yani mimi na wewe, mimi na wewe, ndio Mtume anatuzungumza hapa. Fayuminuna bi wa lam yarawni, wataniamini mimi hali ya kuwa hawakuniona. Kama hapa tunakaa kitako muda wa saa nzima tunazungumziana Mahimizo ya kuhakikisha watu wote wanamuandama Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa, hali ya kuwa hatukumuona, lakini tunahimizana kwa kutilia mkazo ili watu wasije wakenda wakajuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafika wakajiona wamefanya wameabudu, kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wanakasirikiwa. Mtume anasema ndugu zangu ni hao wataniamini bila ya kuniona. Qalu, masahaba wakamwambia kaifa taarifuhum, sasa utawajuaje siku ya kiyama? We utakufa katika zama hizi, wao watakuja baadaye, vipi utawajua wewe? Qala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna ummati yud'auna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, umati wangu mimi watafufuliwa siku ya kiyama wakija kwa Mola wao ghurran, wakiwa wanang'ara nyuso zao, muhajjalin, wanang'ara mikono na miguu, min athari alwudu, kutokana na ile athari ya kutia udhu kila wakati utang'ara. Tablughu hilyatul mu'min haithu yablughu alwudu kama jaa fi alhadith, utafika ule mng'aro wa mu'min anavyong'ara pale unapofika udhu wake, viungo vitakuwa vinang'ara. Mtume anasema sallam, nitawaona katika hali hiyo, nitawatambua kwamba wale ndiyo ndugu zangu. Wa inni faradtukum ala alhawd, mimi nitakutangulieni siku ya Kiyama, nitakimbilia kuelekea katika hodhi langu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa hodhi hilo, hodhi ambalo atakayekunywa katika hodhi hilo funda moja tu, la yadhma'u ba'daha abadan. Allahumma asqina biyadihi sharifa sharbatan hani'atan mari'atan la nadhma'u ba'daha abada. Kuna watu watanyweshwa na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, na kuna watu watanyeshwa kwa mikono ya masahaba, na kuna watu daraja zao ni kubwa, wataona tu vile vyombo vinainuka vinakuja katika vinywa vyao, hawamuoni nani anayewanywesha. Kumbe huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, kwa kutegemea na daraja kubwa za imani. Mtume anasema mimi nitakutangulieni kwenye hodhi. Anasema watakuwa wanakuja watu wangu, wanakuja wanakuja, itafika wakati watazuiliwa gurupu kubwa la watu. Mtume atasema halumu halumu, njoni huku njoni huku. Wale watu wakizuiliwa wasiende kule kwenye hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafadhaika kama mbuzi waliokosa mchungaji. Mtume atawaita njoni huku, niko huku. Fayunadi munadin, Mtume sallallahu alaihi wasallam atanadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aambiwe. Manake yeye Mtume atasema ummati ummati, wale ni umma wangu wale, mbona wanapata tabu vile na walikuwa wanakuja kwangu huku. Allah subhanahu wa ta'ala amwambie innahum laysu min ummatik innahum badalu ba'dak, hawa si katika watu wako, hawa walibadilisha mambo baada ya wewe kuondoka duniani. Mifumo ya adhana misikitini wakabadilisha, kuna baadhi ya watu wakaadhini watakavyo wao. Mifumo ya iqama wakabadilisha, wakaleta iqama watakavyo wao. Swala zikaongezwa baadhi ya mambo au zikapunguzwa baadhi ya mambo. Alimali baada ya kuswali ibada zikavurugwa, na wengine wakatengeneza mambo chungu mzima katika dini wakaingiza, hali ya kuwa Mtume swalla sallam wakati anaondoka hakuyafundisha. Innahum badalu ba'daka, hawa walibadilisha mambo baada ya wewe kuondoka duniani. Mtume akiambiwa hivyo atasema suhqan suhqan, kuangamia kwa watu wale, kuangamia kwa watu wale, yani waangamie wasije tena huko. Kwa nini? Walibadilisha mambo baada ya mimi kuondoka duniani, baada ya juhudi ya muda mrefu ya jihad na kufundisha, kusomesha, kisha wao wakaja wakabadilisha mambo duniani. Hawa ni watu ambao Allah aliwachagua kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata daraja la usahaba, sio ndugu tu wa kawaida, usahaba. Fa'rifu lahum fadlahum. Abdullah ibn Mas'ud anasema basi hebu jitahidini kuzitambua fadhila zao, wattabi'uhum fi atharihim, na muwafuate katika zile athari zao, yani katika nyenendo zao walizokuwa nazo. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, kwa hakika wao walikuwa katika Uongofu ulionyooka kabisa kabisa, wala hauna mashaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliwakubali kwa kuwasifu kwa kusema at-taibuna, al-abiduna, alhamiduna, as-saihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna lihududillahi wabashiri almu'minin, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sifa tisa zilizotimia kutoka kwa Allah mwenyewe anawasifu hawa watu. At-taibun, hawa ni wenye kutubia kisawasawa pindi wakijigundua wamemkosea Mola wao. Al-abidun, hawa ni wafanyaji ibada kisawasawa. Alhamidun, ni wenye kumhimidi Allah kwa yale mazuri aliyowafanyia. As-saihun, ni watu wenye kufunga sana, kutekeleza ibada ya saum sana. Arrakiuna sajidun, wenye kurukuu na kusujudu kwa wingi, yani ibada ya swala wanaitekeleza kwa wingi. Allah ndo mwenye kuwasifu hivyo. Alamiruna bilma'rufi wannahuna 'anil munkar, wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Walhafidhuna lihududillah, na hawa ni watu wenye kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili Allah analitaka wanalihifadhi, hili Allah halitaki wanalihifadhi, hawakiuki mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiril mu'minin, na wape bishara waumini ambao watajipamba na sifa kama hizi walizokuwa nazo watu hawa. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia akatwambia katika hadithi yake tukufu, la tasubbu ashabi, musije mukawatukana masahaba wangu hata siku moja. Chunga mdomo wako, chunga ulimi wako, usije ukatoa tusi la kumtukana sahaba miongoni mwa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba, hakika ya mmoja wenu lau kama atatoa sadaka mfano wa mlima wa Uhudi, mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu, anatoa sadaka, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, wallahi hatofikia hata mudda ahadihim, kibaba cha mmoja wao. Yule sahaba atoe sadaka kibaba tu, wewe toa sadaka mlima mzima wa Uhudi dhahabu, wala nasifa, wala nusu yake hufiki wewe. Namna hawa watu walivyokuwa na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Allah akafika kusema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Nini ambacho tulikuwa tunazungumziana hapa leo, au tunakumbushana hapa leo, au tunaelekezana hapa leo? Hapa tulikuwa tunakumbushana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuishi katika mfumo maalumu aliyoutaka yeye, sivyo tunavyotaka sisi. Na mfumo ni huu: usimweke upande Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala usifuate njia isiyokuwa ya masahaba, kwa sababu aya inasema waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin. Mambo mawili haya, atakayempiga upande Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada zake ziko vingine na za Mtume ziko vingine, anayoyafanya yeye ni mengine na Mtume kafundisha vingine. Sio hapo tu, na akawa anafuata muongozo usiokuwa masahaba. Masahaba walielewa vipi Qur'ani? Ndivyo tunavyotakiwa sisi tuelewe hivyo hivyo. Masahaba walimuelewa vipi Mtume katika maneno yake fulani? Ndivyo na sisi tunatakiwa tuelewe hivyo hivyo, tusizidishe. Wallahi hatuwezi kuwa mahodari kuwazidi hawa viumbe, hatuwezi kuwa wacha Mungu kuwazidi hawa viumbe, hatuwezi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazidi hawa viumbe kwenye lolote. Hawa watu wametuzidi sisi, wametutangulia sisi. Kwa hivyo ndio maana tukaambiwa sisi tuwaandame wao. Kwa hivyo huu ni mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka mimi na wewe tuishi, na tena tuutafute kwa thamani yoyote itakayokuwa, kwa sababu salama yetu Allah ameifungamanisha na hapa. Tukiishi kinyume na hivi, Allah anasema atatuacha twende tunakotaka kwenda, lakini mwisho wa siku wanuslihi jahannam, mbele kuna moto wa jahannam, wasaat masira, na hayo ni mafikio mabaya ambayo mja atafikia katika mafikio hayo. Inshallah nitapenda nisitupie hapa kwa ajili ya kupisha muda wa kuulizana maswali mawili matatu ambayo yanahusiana na maudhui yetu, au hata maswali ambayo yako nje ya maudhui yetu, yale mepesi mepesi ambayo yatakuwa yanajibika insha Allah taala. Yale yatakayokuwa hayajibiki Basi tutayawacha, tutayaweka pembeni insha Allah. Naam.
Swali ende darasa hakuna ruhusa.
Kwanza tuulizeni maswali ya ndani ya darasa. Nitaomba udhuru kidogo, nataka kwenda chooni.